Ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee.
Nimekuja kwako tena na leo nataka kuzungumza kwa habari ya uokovu wa sasa na uokovu wa miaka iliyopita. Uokovu wa sasa umekuwa wa kipekee sana na wa kitofauti sana, na nimekuwa najiuliza kweli ni watumishi wa Mungu na kanisa linakwenda wapi? Kauli za wachungaji, kauli za waimbaji pale ambapo wanapoona watu wengine wanawakosea. Kumekuwa na changamoto ambayo nimeiona ikiendelea katika mitandao ya kijamii, akiwepo Upendo Nkone pamoja na Martha, na baadaye Upendo Nkone akaja kuomba msamaha. Naomba uzitazame hizi video, lakini pia utazame na hizi video za hawa wahubiri. Kuna kitu nataka tujifunze leo cha muhimu sana ambacho kitalisaidia kanisa. Na mimi ninapoona kuna mahali watu hawaendi sawa, huwa nasema lazima nije kuweka sawa, kulifundisha kanisa kwamba hii siyo picha ya kanisa ambalo Yesu Kristo anakuja kulichukua. Hebu tuangalie kwanza.
Naomba msamaha kwa Martha Mwaipaja popote ambapo nimemkwaza, nimemkosea, basi naomba anisamehe.
Mimi nimekuwa nakwepa huyo mama kwa sababu ni ana kaasili fulani ka masengenyo fulani.
Ndio. Kona hata mdogo wako pia bado imebaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi siwezi. Sasa yule ndo sitaki hata kuongelea kwa sababu yule roho zenyewe mimi na yeye hazifanani. Umenielewa?
Ndio.
Roho yake na mimi hazifanani. Mwenzangu amebeba roho anayojua, na mimi nimebeba roho ninayojua. Umenielewa?
Ndio.
Huyo ndo sitaki kabisa kwa sababu huyo naye nataka nimshughulikie kidogo. Sawa?
Ndio.
Huyo ndo sitaki kabisa kwa sababu huyo naye nataka nimshughulikie kidogo. Sawa?
Ndio.
Huyo ndo sitaki kabisa kwa sababu huyo naye nataka nimshughulikie kidogo, sababu chanzo cha yote ni huyo. Kwa hiyo
Wewe unafikiri mtu anaweza akapigana vita na Nick Shaboka akasimama kwamba mimi niamue? Sikia, mimi nimezaliwa na baba ambaye ni shujaa. Baba yangu alikuwa sio mkorofi, sio mchokozi, ila ukimzingua anaacha kila kitu, anashughulika na wewe tu, akiamka asubuhi mpaka analala usiku. Na hiyo kitu nimerithi mimi. Nikiamua kudili na wewe naacha kila kitu, nikiamka nikilala ni wewe tu, huwezi baki salama, you cannot. Kwa sasa hawa ni sehemu ya hao malaya wachache waliopewa kazi ya kutengeneza account fake. Kila nikipost kitu wanatukana, wanashambulia na wameficha sura, hawajinini, hawajionyeshi.
Tumeona hapa kwamba Upendo Nkone baada ya kuona kwamba pana kosa na pengine sisi hatujui walikutana wapi, na mwisho wa siku pengine akaonya, akamuonya Martha na Martha naye akajibu vile ambavyo anaweza kujibu, na mwisho wa siku yakatokea haya tuliyoyaona, na mwisho wa siku ikawa kama ni vita sasa, na jamii nzima sasa ikawa inaona picha ambayo haiko sawa kwa Wakristo na kwa wale ambao sio Wakristo. Na hii inachafua mwili wa Kristo kuonyesha kwamba Ukristo ni wa namna hii, lakini nataka niseme Ukristo sio wa namna hii. Mara nyingi kumekuwa ukitaka kushauri, iwe ni mwimbaji, iwe ni mhubiri, ukimshauri tu kwako ni adui, kwako namchafua, kwako nalichafua jina lake. Kwa hiyo kumekuwa hakuna hata kushauri. Nimeona Upendo anasema ni vizuri kuwashauri tu, si wasahau, tuwashauri. Lakini je, mko tayari kushauriwa? Kwa sababu tutakapowashauri na nyinyi mnaona mnaweza kushauriana nyinyi kwa nyinyi, lakini mnatishiana maisha. Na wachungaji nao wamebeba roho isiyokuwa ya Mungu, roho isiyokuwa ya msamaha. Waimbaji nao wamebeba roho isiyokuwa ya msamaha. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu anasema hawezi kusamehe, ukimchokoza atadili na wewe, kwa sababu ni roho aliyoipata kwa baba yake. Lakini nataka niseme kwamba mara nyingi wazazi waliotulea sisi miaka iliyopita hawakuwa na Mungu, miaka iliyopita hawakuwa na Yesu, Walikuja kupata Yesu baadaye. Baada ya kumjua Yesu, basi maisha yakabadilika. Kwa kuna tabia nyingine ambazo hatutakiwi kuzifata kwa wazazi ambazo zinaonyesha kabisa asili ya kutokuwa na Mungu ndani yake. Kwa mfano, baba alikuwa na hasira, baba alikuwa asamei, baba alikuwa akikushughulikia, anakushughulikia kweli kweli. Wewe huwezi ukaichukua ile roho, kwa sababu ukiichukua ile roho si roho wa Kristo. Roho wa Kristo kumebebwa msamaha. Roho ya Kristo imebeba msamaha, imebeba rehema, imebeba kuhurumiwa. Kwa unaweza ukaona hapa ni kwamba ukiwachokoza watadiri na wewe hawatakuacha salama. Kwa hiyo uzuri mimi sitanyamaza, na Mungu ameniita katika kizazi hiki kuhakikisha nasema ukweli mahali ambapo ukweli unapindishwa. Siwezi kunyamaza kabisa hata iweje. Ninapoona kuna kitu hakiko sawa, mtaniona hapa ninasema. Nitaniona hapa ninasema kwa sababu tunajua katika kizazi hiki wengi hawataki kuambiwa ukweli, wanaweza kukupeleka mahakamani, lakini wengine wanaweza kukushtaki na wengine wakakufanyia vitu vibaya. Lakini hatutaacha kuhubiri habari njema pale panapokuwa na makosa, kueleza hapa pana makosa. Kwa hiyo Upendo Nkone aliona kwamba pengine katika mazungumzo yao na akaliweka wazi kama vile tulivyoliona, lakini mwisho wa siku mpaka kutishiana na kupelekeana mahakamani, basi akaona isiende mbali, isifike mbali, kwa sababu akachukua katika ile sehemu ya kitabu kile cha Luka 12 na ule mstari wa 58, anasema maana unapofatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kazi, yule kazi akakutia mikononi mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Kwa hiyo haya ilikuwa ni maneno ya Yesu, anasema ni vizuri mtu unapoona amekushtaki, fanya bidii kwa namna yoyote upatane naye, uelewane naye, ili msifike mbali. Kwa hiyo huu moyo wa huyu mama ni moyo wa Mungu, ni moyo wa rehema. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini nikushauri Masa kwamba na pengine unaweza ukaona labda sisi wachungaji au tumepungukiwa na akili wakati mwingine. Unajua wakati mwingine waimbaji wamekuwa wakizalau au wachungaji wengine wamekuwa wakizalau wanapopewa ushauri, wanaona kama huyu mtu anapiga kelele au huyu mtu anatafuta viewers. Mimi siko hapa kutafuta viewers, niko hapa kulihubiri neno la Mungu kwa usahihi pale ambapo nitaona linapindishwa pindishwa. Kwa hiyo nikushauri Martha, ikiwa mtumishi wa Mungu huyu Upendo Nkone ameomba msamaha, msamehe, wala usiweke condition ya msamaha kwamba aje aeleze kwa nini alikuwa anasema hivyo, aje aeleze kwa sababu nimechafuka, aje aeleze kwa sababu hiki na hiki. Huu si moyo wa Mungu, huu si moyo wa Mungu. Na hii picha mnayoionyesha sio picha ya watu waliookoka. Watu waliookoka wamebeba msamaha, wamebeba kuelewana, wamebeba kusikilizana pale ambapo pindi tu mtu anapoona kuwa kosa lake ni hili na anahitaji kusamewa. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Mathayo 5 mstari ule wa 43. Yesu anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Yesu anasema mstari wa 44, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Umeona, Injili ya Kristo imebeba toba. Injili ya Kristo imebeba kuwaombea wale wanaowauzi, sio kuwapeleka mahakamani, sio kuwapeleka kwa kazi. Biblia inasema sio kwa kwenda kushtakiana na kulipizana mafaini.
Kwamba kwa sababu umenichafua mimi, nimetengeneza jina kubwa, nimetumia gharama nyingi, fedha nyingi kutengeneza jina kubwa, kwa hiyo kwa sababu umechafua jina langu nitakushughulikia. Wakristo mnakwenda wapi? Mbona mnakwenda jehanamu? Mbona mnakwenda kuzimu? Mbona mienendo yenu haina sura na mwonekano na picha ya Kristo ndani yenu? Mbona mnazidi hata wapagani wasiomcha Mungu? Anasema waombeeni wanaowahusi. Maana yake tumeitwa kuwaombea, tumeitwa kuwasamehe, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo Mkristo yeyote, ili upate kuwa mtoto wa Mungu aliye mbinguni, lazima ujifunze kusamehe, lazima ujifunze kuwaombea wanaokuuzi. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu anatoa mfano hapa, anasema hebu tazameni dunia. Dunia imejaa waovu, imejaa na wema, lakini wote hawa Mungu huachilia mvua kwao. Inaenda kwenye shamba la mwovu, inaenda kwenye shamba la mcha Mungu, wote wanapanda na wote wanavuna, lakini Mungu anaachilia. Haimaanishi kuwa kuna watu hawajamkosea Mungu, lakini Mungu anatangaza rehema na msamaha, yaani kuwapa baraka wote sawa kwa njia ya mvua kama Biblia inavyosema. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Kumbe thawabu inakuja pale unapompenda adui yako aliyekukosea. Ukibeba upendo, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi, wingi wa makosa. Ukiwa na upendo ndani yako wa kusamehe yule aliyekukosea, unachokifanya wewe, maana yake unatangaza thawabu. Mungu anaachilia thawabu kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wote msiosamehe, maana yake mnakosa thawabu kutoka kwa Mungu. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, na hao hawafanyi hayo? Watoza ushuru walikuwa wanawapenda wanaowapenda. Usiponipenda sikupendi. Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Yaani mtu unapomwona amekuuzi, basi huwezi kumsalimia. Huu si moyo wa Yesu, kwamba mimi siwezi kuzungumza naye tokea alipo ni kwanza mimi sitaki hata mahusiano naye, sitaki hata tuongee tena kabisa. Huo ni upendo gani? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo wakamilifu. Maana yake nini? Kubeba moyo wa msamaha. Tuangalie Marko 11 mstari ule wa 25. Marko 11:25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameaneni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamee ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamei, wala Baba yenu aliye mbinguni atawasamee ninyi makosa yenu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anaonyesha jinsi ya kanisa linavyotakiwa kuwa. Kanisa linatakiwa kubeba moyo wa kusamehe. Kanisa linatakiwa kubeba moyo wa toba. Kanisa linatakiwa kubeba moyo wa rehema, kuwahurumia wengine wanapowakosea. Lakini unaweza ukaona kauli za wachungaji kwamba mimi nitadili na wewe, taacha mambo yangu yote nidili na wewe. Sio moyo wa Mungu. Unaweza ukaona hata hapa huyu mama amefanya bidii na juhudi kurudi pale kwenye mitandao kueleza kwa habari ya kile ambacho aliona kama pengine alivyoeleza katika jamii ni kwamba amekosea, anahitaji rehema, lakini upande wa pili hauhitaji rehema. Alafu mnajiita mmeokoka, mnajiita mnaenda mbinguni, oh, tutapelekana mahakamani, tutaoneshana. Huu si moyo wa Mungu. Yaani nashindwa kuelewa kwamba Kizazi cha sasa hivi ambacho kinajiita waliookoka ni kizazi cha aina gani? Mimi nashindwa hata kuelewa. Kizazi cha jino kwa jino, kizazi ambacho hakiwezi kusamehe, kizazi ambacho hakitangazi msamaha, kizazi cha ajabu. Ukisoma katika Mathayo 18:22 asema, Yesu akawaambia, sikuambia hata mara 70, bali hata 7 mara 70. Na kwa sababu hii 70. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kwa habari ya watu kujifunza kuwa na msamaha katika maisha yetu. Nataka niseme Mkristo yoyote asiyesamehe, Mkristo yoyote asiyeachilia hawezi kusamehewa hata yeye. Lazima wewe unayeitwa Mkristo ubebe msamaha, kutangaza msamaha kwa mwingine. Kwa hiyo kama huyu mama amekubali kwamba kuna mahali pengine alizungumza maneno yakakuumiza Martha. Sasa mimi kama mchungaji na neno la Mungu linavyosema, lazima utangaze msamaha. Na hii picha mnayoionyesha mbele ya watu wasiomcha Mungu na waliomcha Mungu sio picha ya Kristo. Picha ya Kristo ni kuombana msamaha kama alivyofanya huyu mama. Kaomba msamaha, kaomba kusamehewa, kaomba asamehewe. Huu ndio moyo wa Mungu. Lakini hii inayotengenezwa kwenye jamii kwamba na shetani sijui anawaingia kwa namna gani kuwaonyesha watu kwamba mtu anapokukosea basi ni jino kwa jino. Hapana, hatuko hivyo. Kama watu ambao mna nia kabisa ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yenu na nyinyi mkampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, lazima muhakikishe ni watu wa msamaha. Lazima muhakikishe mnasamehe wengine ili Baba yenu wa mbinguni apate kuwasamehe. Lakini huu mchezo huu unaofanyika sio kabisa. Na wewe Mkristo usije ukabeba jambo hili. Hili jambo sio la Mungu la kutokusamehe watu, sio jambo la Kristo, ni jambo la roho ya shetani. Wakristo walioitwa na Kristo wamebeba msamaha, wanafata sheria za Mungu. Nini? Samehe 7 mara 70. Samehe waliokukosea. Ukiwa na neno na mtu, acha sadaka yako kwanza, nenda kapatane naye na kisha uje utoe sadaka yako. Hiyo ndiyo injili ya kweli iliyobeba msamaha. Lakini injili ya kupelekana mahakamani, injili ya kupeleka, yani mahakamani ndiyo mahali ambapo wale watu wa mahakama walitakiwa wakimbilie kwenu, waombe ushauri. Lakini leo watu wanaoitwa walokole ambao Yesu Kristo ndio hakimu mkuu wao wanakimbilia kwa mahakimu wa dunia wawasaidie, wawaamue. Hii kitu mimi bwana huwa inanichanganya sana. Kwa hiyo nieleze tu kwamba wana wa Mungu lazima mbebe moyo wa msamaha, msameaneni na maisha yapate kuendelea. Kama wewe ni Mkristo kweli, Martha, achilia msamaha kwa Upendo Nkone. Achilia msamaha. Mimi kama mchungaji nakwambia achilia msamaha kulingana na Biblia, wala sikuombi. Unatakiwa umsamehe Upendo Nkone na maisha yapate kuendelea. Lakini hizi chuki hazitawafikisha popote. Mwisho wa siku hizo chuki mwisho wake ni kuzimu, mwisho wake ni jehanamu ya moto. Samehe aliyekukosea, ndiyo sheria ya Mungu kwa wale wa Kristo. Amen.
Ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee.